Kuna watu wanaturudisha nyuma.
Rais William Ruto leo ametoa onyo kali kwa wale wanaoshiriki katika ghasia za Sondu ambazo zimesababisha vifo vya watu 7 na majeruhi kadhaa.
Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni.
Rais pia ameagiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa wote wanaohusika.
Kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki.
Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika siku ya kwanza ya ziara yake katika eneo la Nyanza ambapo alizindua miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa samaki wa Kabonyo, kitengo cha kidijitali cha Matumbu na hospitali ya Ugenya ya daraja la 4 kabla ya kwenda kwa hafla ya kutoa shukrani ya mbunge wa Gem Elisha Odhiambo.
We know that this project will catapult into development in the area of infrastructure, in the area of research, and therefore provide employment, but will also act as a springboard for young people and for research and for our livelihood, which is fish.
The county government of Kisumu, we are at the center of this, and we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds.
Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza, "Orengo, umekuja kufanya nini?"
Rais Ruto ametoa wito wa umoja na mshikamano wa taifa akiwasihi wananchi kuacha nyuma siasa za mwaka 2022 na kuganga maendeleo ya kitaifa kupitia ushirikiano.
Watu wa Nyanza, mimi nataka niwaeleze, mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu.
Haya yamejiri huku juhudi za kurejesha amani katika eneo la Sondu ambalo limekuwa na mapambano ya kikabila zikiendelea. David Kagina, K24 TV.